Msidanganyike ni kifumba macho, ni kauli ya wachanganuzi wa sera na siasa kuhusu mbinu mpya ya kuwalenga wananchi wa tabaka la chini, hususan wahudumu wa bodaboda, jua kali na kina mama mboga katika mchakato mzima wa kupigia debe ripoti ya BBI na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wananchi wa tabaka hilo wanatahadharishwa kwamba huu ni moto wa kubumuruka na utazima hivi karibuni. Basi mwanahabari wetu Seth Olale anaangazia hilo kwa kina.
Ukweli usemwe, uchaguzi mkuu uko mbali, miaka miwili kutoka sasa kifupi, lakini ni dhahiri miamba ya kisiasa imeanza kupasha misuli moto. Haijalishi ni mapema mno, anayelengwa sasa ni mwananchi wa tabaka la chini ambaye hapana shaka amelamazwa pakubwa zaidi na magumu ya kiuchumi, hasa kipindi hiki cha janga la korona.
Hii avocado unauza ngapi?
Wanaochezewa mbiu ya mgambo sasa ni wanyonge, yaani tabaka la chini, mwanabodaboda, jua kali, mama mboga na bila shaka kina Yahe. Na wakati huu wamepewa jina moja, mahasla.
That the policy of industrialization, which is supposed to provide gainful employment to the youth, has failed. It's also an indication that our policy for many years to promote micro enterprises, to create a robust economy which allows a micro enterprise to move to a small scale enterprise employing 5 to 19 employees, has also failed. So we shouldn't worry.
Tabaka hilo la mapato madogo madogo na ambalo hujumuisha asilimia 30 ya wafanyikazi wa sekta ya biashara ndogo ndogo na wastani nchini wanang'ang'aniwa na wanasiasa wa pande zote, hasa katika kambi za naibu rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Mbali na kutakiwa kutoa kauli kuhusu hatma ya mchakato mzima wa BBI, taifa la mahasla lilivyobatizwa linapewa kiti kwenye meza kuu ya kuelekeza mkondo wa uchaguzi mkuu mwaka 2022.
The politicians respond to any sector on two conditions only. If the sector can hurt them, they will respond to that sector. If the sector can help them politically, they will respond to that sector. So they should tell you that this is a powerful sector politically.
Hata kabla ya wiki moja kukamilika tangu kupokea rasmi ripoti ya BBI katika kaunti ya Kisii, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na makundi mawili ya wahudumu wa bodaboda mjini Kisii na Nairobi kutoa ahadi na kutoa tahadhari.
Na mimi naamini kwa sababu nchi ambayo tunataka kujenga, tunataka nchi ambaye mwananchi anajitegemea, sio kutegemea mtu mwingine.
Wiki moja kabla ya uzinduzi wa BBI, naibu rais William Ruto ambaye aliibuka na nembo ya Hustlers Nation katika kampeni zake, vilevile alijumuika na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nyamira.
Mimi nawauliza vijana wa Nyamira, priority ni kuunda nafasi 3 4 ya viongozi ama ni kuunda nafasi milioni 3 kazi ya mwananchi mdogo?
Kwa sasa wachambuzi wa siasa na sera wanasema mahasla wana sababu ya kuona mbali, kwa sababu huenda huu ukawa moto wa kumburuka unaozimwa kwa tone la maji, yani wasidanganyike, wakae ngangari. Huku uongozi wa kisiasa nchini ukizingatia suala la BBI, mwananchi kawaida anataka masuala yake yazingatiwe mwanzo, kama vile ukosefu wa ajira na gharama juu ya maisha. Seth Olale, NTV, Nairobi.